I did what I had to do to protect our world.
You cannot control everything, Strange.
Sini ya kwanza kabisa katika movie yetu ya Doctor Strange 2 Multiverse of Madness tunamuona The Defender Strange akiwa na kijana mdogo wa kike anaitwa America Chavez ambaye muda huo alikuwa anakimbizwa na vibwengo ambavyo vilikuwa vinataka kuchukua nguvu zake. Na Dr. Strange tunayomuona hapa si yule tunayomjua sisi, huyu wanamuita The Defender Strange ambaye anatoka katika ulimwengu mwingine kabisa. Na hili jina ni kwa sababu katika ulimwengu wake huo badala ya kuwa na Avenger walikuwa na kitu wanaita The Defenders. Katika hii sini sasa tunaona The Defender Strange anakufa, ila kabla ya kufa wanavuka na America Chavez kwenda ulimwengu mwingine kabisa. Na ulimwengu wanaovuka sasa ndio ulimwengu tunaojua sisi, ambao dunia hii inaitwa dunia namba 616. Ndani ya dunia yetu tunayojua sisi ya namba 616 tunamuona Dr. Strange alikuwa anaota haya yote yaliyotokea kwa Defender Strange na America Chavez. Baadaye tunamuona Dr. Strange yupo kwenye harusi ya demu wake wa zamani Dr. Christine Palmer, na muda huo alikuwa anaolewa na mchizi mwingine kabisa. Katikati ya harusi sasa America Chavez anatokea huku akikimbizwa na kibwengo chenye muonekano wa pweza na jicho moja. Dr. Strange na Master Wong wanatokea na kufanikiwa kumuua ukibwengo. Hapa sasa Dr. Strange anamwambia America Chavez kuwa amemuona kwenye ndoto zake. America Chavez anamwambia hiyo haikuwa ndoto, yaliyotokea ni kweli, na anamuonesha mwili wa Defender Strange, na Dr. Strange anaamua kuufukia. Na hapa sasa ndo tunamfahamu vizuri America Chavez kuwa ana nguvu za kuingia kutoka dunia moja kwenda dunia nyingine kwa kutengeneza mlango au poto yenye shepu ya nyota, na vibwengo sasa ndo anazitaka hizo nguvu. Kutokana na hili sasa Dr. Strange anaamua kumsaidia America Chavez kwa sababu inaonekana hivi vibwengo vinatoka katika ulimwengu wa giza, na mtu pekee anayejua kuhusu hizi ishu za ulimwengu wa giza ni Scarlet Witch. Baada ya Dr. Strange kukutana na Scarlet Witch, anagundua kuwa Scarlet Witch ndiye anayetuma vile vibwengo ili kuchukua nguvu za America Chavez. Kwa sababu zipi hasa? Kama ulipata nafasi ya kuangalia WandaVision season ya kwanza, utajua kuwa Wanda alitengeneza ulimwengu wake mwenyewe ambaye alikuwa anaishi na watoto wake pamoja na Vision. Kutokana na hili sasa, Wanda alikuwa anataka hizi nguvu za America Chavez ili aweze kusafiri kutoka dunia moja kwenda dunia nyingine, na hii kitu itamsaidia kuwa na watoto wake ambao kiuhalisia si wa kwake, ila ni watoto wa variant wa Scarlet Witch kutoka katika hiyo dunia.
I sacrificed everything, and it meant nothing. That doesn't seem fair.
Je, Wanda alijuaje kuwa kuna watoto wanaofanana na watoto wake kwenye ulimwengu mwingine? Kama unakumbuka episode ya mwisho kabisa katika WandaVision, Wanda alikuwa na kitabu cha nguvu za giza kinaitwa Darkhold. Darkhold ni kitabu cha nguvu za giza ambazo zinakuwezesha kuona mambo yanayotendeka ndani ya dunia nyingine, na kama ulikuwa na nguvu za ziada zinakuwezesha kucontrol mwili wa variant wako ambaye anaishi ndani ya dunia nyingine. Hadi kufikia hapa sasa tushajua adui wetu mkubwa kabisa ndani ya movie ya Doctor Strange 2 The Multiverse of Madness si mwingine bali ni Scarlet Witch. Na baadaye tunamuona hapa Scarlet Witch akivamia Kamar-Taj, ambapo America Chavez alikuwa amefichwa na Doctor Strange. Katika mapigano, Doctor Strange na America Chavez wanasafiri kutoka dunia moja hadi nyingine. Hii scene inanikumbusha sana trailer ya Spider-Man Into Spider-Verse 2 kama ushawahi kuicheki.
Grounded.
Bummer.
What?
Is Spider-Man grounded?
I mean, I
Na ile sasa Dr. Strange na America Chavez wanatua ndani ya dunia nyingine kabisa, ambayo dunia sasa inaitwa dunia namba 838. Kumbuka dunia yetu hii ni dunia namba 616. Huku sasa kwenye dunia namba 838 Dr. Strange na America Chavez wanakutana na grupu linaloitwa Illuminati ambao wanawateka na kuwaambia kuwa adui mkubwa wa Multiverse ni watu wanaosafiri kutoka dunia moja kwenda dunia nyingine, ila si Scarlet Witch. Kuhusu Illuminati nitatengeneza video nyingine kabisa kuwaelezea hawa watu, ila in short, yani kwa dunia yetu sisi namba 616 tulikuwa kuna Avenger, ila kwa dunia namba 838 walikuwa na Illuminati, na hawa Illuminati walikuwa na Mordo ambaye kwa huku sasa ndo alikuwa mchawi mkuu. Pia kulikuwa kuna Professor X kutoka X-Men, pia walikuwa na Captain Carter, tulikuwa na Mr. Fantastic kutoka Fantastic Four, pia walikuwa na Maria Rambeau ambaye ndo alikuwa Captain Marvel ndani ya ulimwengu, na pia walikuwa na Black Bolt. Hawa wote usijali, nitawaelezea fresh tutakapodiscuss Illuminati. Na hapa tunakuja kujua kuwa Illuminati kama Avengers pia walipigana na Thanos na baadaye waliamua kumuua Dr. Strange wao kwa sababu alitumia kitabu cha Darkhold. Yaani hiki kitabu cha Darkhold ukikitumia basi lazima kikutawale na kuwa mtumwa wake. Kwa lugha nyepesi, hiki kitabu ukikitumia tu kinakufanya uwe na roho nyeusi, na hii ndio sababu kubwa iliyowafanya Illuminati wamuua Dr. Strange wao. Na hapa tunafahamu kuwa kila unaposafiri kutoka dunia moja kwenda dunia nyingine unasababisha kitu kinaitwa incursion. Incursion inamaanisha mgongano wa dunia mbili. Tumeona hii kitu kwenye trailer yetu. Incursion inaweza kusababisha maafa makubwa sana ndani ya dunia.
Every night, I dream the same dream.
Baadaye tunamuona Wanda aka Scarlet Witch wa dunia yetu namba 616 akitumia hiki kitabu cha Darkhold na kumtumia Scarlet Witch wa dunia namba 838 ambaye alishambulia ngome ya Illuminati na kuua memba wote isipokuwa Mordo. Na hapa sasa, kwa wale mlioangalia Avenger Age of Ultron, mnakumbuka kuwa Ultron alikuwa ni AI iliyotengenezwa na Tony Stark aka Iron Man, ila katika dunia hii namba 838 ilikuwa inatumiwa na Illuminati.
You're all puppets. Tangled in strings. Strings.
Baada ya hapo sasa tunamwona Scarlet Witch anafanikiwa kumteka America Chavez na anamrusha kutoka dunia hii namba 838 kwenda dunia yetu namba 616. Na kwa upande mwingine sasa Dr. Strange akiwa na Christina wa dunia hii namba 838 wanarushwa kwenda dunia nyingine kabisa. Na hii dunia ilikuwa imeharibika kabisa kutokana na concept ambayo nimeelezea mwanzo ya incursion. Njia pekee ya Dr. Strange kumsaidia America Chavez ilikuwa lazima na yeye atafute kitabu cha Darkhold ambacho ni kitabu cha uchawi mweusi. Katika ulimwengu sasa, jinsi ya kukipata hiki kitabu lazima kwanza amtafute Dr. Strange anayeishi katika ulimwengu. Dr. Strange wetu huyu tuliyomzoea kutoka dunia namba 616 anakutana na Dr. Strange mwingine kabisa. Ila huyu Dr. Strange sasa alikuwa anamiliki kitabu cha Darkhold na roho yake ilikuwa ishakuwa nyeusi na alikuwa na jicho la tatu. Kulikuwa na mapigano makali sana kwenye hii scene na Dr. Strange wetu anafanikiwa kukipata kitabu cha Darkhold ili aweze kumuokoa America Chavez. Kwa kutumia hiki kitabu cha uchawi mweusi cha Darkhold, Dr. Strange anatumia maiti ya Defender Strange. Kumbuka hii maiti bado ipo dunia namba 616, ila kwa sasa kuna utata kidogo. Kwa sheria za kichawi, Dr. Strange kutumia maindi yake ndani ya maiti alikuwa amekiuka miiko ya ulimwengu wa wafu. Sasa hizi roho chafu kutoka kuzimu zilikuwa zinamshambulia. Hii kitu inanikumbusha movie nyingine ya Sam Raimi inaitwa Evil Dead. Ila baadaye Dr. Strange aliweza kuzizidi nguvu hizi roho chafu na kuweza kuzitumia kama mabawa, na alikwenda juu mlimani alipo Scarlet Witch ili aweze kumkomboa America Chavez. Na huko pia alikuwa Pastor Wong ambaye kwa sasa ndo alikuwa mchawi mkuu. Kwa ujumla hawakuweza kabisa kumdhibiti Scarlet Witch, na njia pekee ya kumdhibiti Scarlet Witch ilikuwa ni ya kumvunja moyo katika misheni yake ya kutafuta wanaye katika dunia nyingine. Hapa sasa tunamuona America Chavez anafungua poto na kwenda dunia namba 838. Na hapa tunaona watoto wa Wanda dunia namba 838 wakianza kumuogopa Scarlet Witch. Hiki kitu kilimfumbua macho Scarlet Witch kuwa anachokifanya si kizuri na kinaweza kumharibia mahusiano kati yake na watoto wake. Baada ya kufikiri kwa kina, huyu Wanda dunia namba 838 anamwambia Scarlet Witch kuwa asijali kuhusu hao watoto, kwani yeye yupo Na atawalinda. America Chavez anafunga poto na wanarudi katika dunia yetu namba 616, na Scarlet Witch anaamua kuchoma moto vitabu vyote vya uchawi aka Darkhold kutoka dunia zote ili mtu mwingine asiweze kuvitumia. Kabla ya movie yetu haijaisha, tunamuona hapa America Chavez akiamua kukaa na kuishi katika dunia yetu namba 616 na kuishi kama alitaji nchini Nepal, ambapo ndo makao makuu ya wachawi wa kikundi cha Dr. Strange. Na pia tunamuona Dr. Strange akipata jicho la tatu. Kumbuka haya yalikuwa madhara ya kutumia kitabu cha uchawi mweusi aka The Darkhold. Ila mwisho wa movie kulikuwa na post credit mbili. Hizi nitazifafanua kwenye video nyingine kabisa kwa sababu zinatupa hint ya nini hasa kinachofuata ndani ya Doctor Strange 3. Usisahau kusubscribe na kulike. Stay tuned.